Athari za mabadiliko ya hali ya hewa, washikadau kutoka sekta mbalimbali wamekutana katika kaunti ya Garissa kwa warsha ya mafunzo kuhusu mbinu za kukabili majanga ya kiangazi na mafuriko. Washiriki wa warsha hiyo wamesema kuwa baadhi ya kaunti nchini zimeathirika pakubwa na hali mbaya ya anga, ikiwemo ukame wa muda mrefu na mafuriko yanayosababisha uharibifu wa makazi, mazao na miundombinu. Wamesisitiza kuwa kuna haja ya kuimarisha mifumo ya tahadhari na ushirikiano wa jamii ili kupunguza madhara ya majanga hayo. Aidha, warsha hiyo imejumuisha watu wenye ulemavu, hatua iliyotajwa kuwa muhimu katika kuhakikisha hakuna anayesalia nyuma wakati wa mipango ya kukabili majanga. Washikadau wamesema lengo kuu ni kufikisha elimu ya hali ya hewa kwa jamii zilizo pembezoni ambazo mara nyingi hukosa taarifa sahihi na kwa wakati.
WISER Kenya project is an initiative supported by the UK government to help the Tana River and Garissa counties be resilient to drought and floods. We know that the two countries are highly vulnerable to these two hazards. When it is very dry, they are highly affected by drought. When it is very wet, they are affected by floods. So the idea here is for us to rally the call for the UN Secretary General that by 2027, all corners of the globe are supposed to be receiving early warning information.
Mi ni person with disability. Nimekuja kwa mkutano wa IGAD WESA wa climate changing. Nimefaidika vitu kadhaa na kadhaa. Nimejua elimu kuhusu mapping rooms venye climate inageuka wakati inakuja upande wa desert, nini drought, venye tunajisaidia ikikuja upande wa mfuriko wa maji pia venye tunajisave.
Kutoka Garissa.